Eh bana, ndugu zangu mliokuwa mtaani hapa, kama kawa kama dawa, mjumbe msomi, nimesimama hapa, sina habari. Unachokiona hapa mkononi kwangu hii ni simu imetoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais, ndio kaniletea hii simu. Hii simu imepanda ndege. Hii simu unaweza kuongea na viongozi wote. Semeni mnataka nini? Mkitaka mashimo yafukiwe yote tutayafukia. Mkitaka chochote mtapewa. Mkitaka mdundiko, mkitaka ngoma, maana kuna wale ambao mnapenda ngoma ngoma nyinyi. Mkikaa wiki nzima mnauza vitumbua vyenu, mnajichanga changa, mkishapata hela tu mnaenda kwenye ngoma. Msiwe na wasiwasi, kila kitu kitakwenda sawa.
Mjumbe, vipi tena mikelele mchana huu, jua kali lote?
Safi kabisa. Yaani hapo unavyoona hapa na habari njema. Umeona kitu hiki? Hii ngoma imepanda ndege. Hii smartphone nimenunuliwa na Mheshimiwa Rais. Ni kwa ajili ya kuwasiliana na viongozi wote ili mtaa wetu uende vizuri kabisa. Matatizo madogo madogo yote tuyasolve kwa haraka sana. Kwa unavyoona hii smartphone ina namba za simu za viongozi wote hapa Tanzania. Yaani ni mimi tu ninavyojisikia nimpigie nani, nimpigie mbunge gani, nimpigie kama unabisha nimpigie Makonda sasa hivi uone. Bisha uone.
Kama hivyo basi si mtujengee hapa, ona mimaji inavyopita michafu hii kweli.
Hii mimaji usio na wasiwasi. Hii mimaji unavyoiona hii yote tutaikausha. Wewe ngoja sasa hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais yupo kwenye kampeni. Akimaliza kila kitu hapa kitakaa sawa. Niamini mimi. Niamini mimi ndo mjumbe msomi. And everything I do
Mpigie
nimpigie nani tena?
rais ili tujue kama unaongea naye kweli.
Umeona ule mjumbe? Umeona ule mjumbe?
Namuona.
Yaani ule mjumbe apenda sifa kweli ma. Anapenda sifa kweli ya. Yaani kila kitu hapa kwenye mtaa yeye, kila kitu yeye. Yaani sijui kama nani yani.
Usinamwona pale original.
Afu sio mtaa huu hawajui kuchagua. Yaani wanapenda tu kuchagua mijumbe jingine wanangu rangi ile nyeupe ile ya Zanzibar ya kazi gani?
Anajisifia kanunuliwa simu na rais.
Yaani wanasema rais labda kaokota.
Kwa ufanyaji kazi gani mpaka anunuliwe simu na rais? Kwa hivi maji hivi maji matibu tu.
Bana sikiliza. Atajua mwenyewe.
Na mimi yani alivontoka simpendi ule mjumbe, tatizo ana sifa sana ndo maana.
Sasa umpenda wakati dakika ngapi tu ukiambiwa jamani kuna kikao ndo kwanza kujiongoza. Alafu tena sasa hivi wakifanya umpende.
Amna, sasa nitafanyaje?
Basi kubali na yote hayo hayo. Akitengeneza maendeleo vibaya, nyie kaeni huko huko.
Ya mimi kantoka kweli.
Aya atakutoka tena hivyo hivyo.
Mimi angeniona.
Angalie, angalie.
Anataka kupanda maua.
Na wewe mwangalie, mwangalie anachokipanda. Mwangalie anachokifanya.
Namuona.
Ipo sawa kweli?
Ni ndio bwana mambo yake. Mimi anankera.
Eti mjumbe. Yaani kakaa pale kazi yake kupanda maua tu, kupanda maua, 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 maua. Kuboresha nyumba yake tu, ila majirani aboreshe. Angalia kama hivi uchafu. Angalia uchafu. Ona. Angalia eti mjumbe. Nyie mpeni kula hivyo hivyo, lakini nyie utateseka na maisha mabovu hivyo hivyo.
Mimi nimpe kula wapi? Kula yangu yenyewe ina shida ndo nimpe kula yeye.
Ah. Haya, nyie endeleeni. Kama sasa hivi hapa huja kuja kila mtu anatembea hivi mguu upande. Tumieni.
Unchekesha hamna bwana.
Kwa uchafu, kwa hali.
Mbu mbu nakwambia.
Ha?
Malaria hata nje nje.
Ye mwenyewe sijui kama aumwe. Sijui. Sijui kama aumwe kwa sababu anaongea sana. Sijui kama aumwe. Mjumbe mjumbe. Nenda somi. Mjumbe msomi.
Sasa uone na mjinadi pale.
Asa msomi ndo. Haya.
Ngoja tuone tu macho.
Jikusanyeni muwe wengi at least 20 30, nikipiga video call hapa mnaonekana wote mnashangilia. Wewe mtu mmoja tu uje hapa nipige video call, wewe unaongea na rais nini? Utaongea na nini? Mfano ndio umempigia sasa utaongea na nini wewe?
Yeye ni mjumbe muongo, yaani unapiga mikelele unaongopea watu. We vipi bwana?
Hata kama mimi muongo ndio useme kwa sauti sasa.
Wewe mbona unaongea kwa
Hivi kwa nini unajifanya mjuaji wewe? Kwa nini unapenda kila kitu? Kwa nini unapenda kuning'ang'ania? Nitakupeleka chumbani kwangu wewe. Ushawahi kuingia chumbani kwangu utoki wewe. Shauri yako kwanza, mimi sijaoa, uje sipendi dharau, usinifuate fuate. Usinifuatilie maisha yangu nikiwa sijaoa. Hii mambo haya yananihusu mimi, wewe hayakuhusu. Wasiwasi wako nini?
Toka hapa, uongo tu muone kwanza.
Ako kama pinzani hapa.
Ilo toka hapa unapiga watu mikelele eti umepewa simu, uongo tu.
Nyie ndio chama pinzani. Huyo chama pinzani huyo. Chama pinzani huyo. Unataka kujifanya unataka kuleta maendeleo una lolote, ukishapewa nchi unakula wewe. Huyo chama pinzani wewe.
Nimekuita hapa kuna mchongo umetokea. Ushaelewa? Mchongo mmoja tu. Yaani kuna Mwarabu mmoja hivi Mpemba Pemba, yani kama Mwarabu fulani, si unajua wewe mjui, sema nini anataka dili. Yaani ukipata simu yoyote ya uhakika, yaani good, hela ndefu tunapata huko kwa 800,000 600,000 chapu.
Simu kali yani.
Umeona? Simu kali kama una uwezo kuipata, sema mimi nimedili kwa mtu mmoja. Yaani kama ukiweza baridi yani. Hapo tunapiga hela ndefu. Huyu nani huyu? Huyu mtu wenu mjumbe iko nani huyu? Msomi si mjumbe msomi. Huyo huyo. Huyo huyo, mimi nataka ile simu yake ile.
Unajua mjumbe tunaishi naye kwenye maeneo hapa, akija kujua je.
Sasa unaogopa nini? Yeye atajua kama sisi tumemwibia hiyo simu.
Mtu wa serikali unajua yule.
Mtu wa serikali vipi mjomba? Wewe kusebeza unasebeza hivi unapita hewani baridi. Kwani unamuogopa nini wewe?
Simu za sasa hivi zina GPRS. Akija kujua je.
Poa, chapu, hela ndefu hiyo bali. Acha mapepe, yule pale unamlaza chini, unachukua simu unatembea.
Alafu kama anavolia pia. Bwana jinadi kanunuliwa kanunuliwa, au sasa hivi ikiibiwa.
Simu yangu nimeacha wapi? Ah. Washanipiga. Washaniingiza mjini. Aya. Umechukua hapa hapa kibarazani kwangu? Ah, mwizi sio mtu mzuri. Mwizi sio mtu mzuri. Kikao. Kikao sasa hivi kikao. Sababu ya kuwaita hapa ni jambo moja tu. Nadhani wote mimi mnanijua, mimi ni mjumbe, tena sio mjumbe wa kawaida, ni mjumbe msomi. Kitu ambacho mimi kinanikwaza au kinaniumiza, mimi sio kubaki na simu moja. Mimi kubaki na simu moja kweli? Nimeagizia simu ikaletwa kwa ndege na Mheshimiwa Rais, ina namba zote za viongozi. Sijamaliza hata siku moja, hata siku moja haijaisha. Watu mshairamba, msharuka nayo, si buba au shwang au fyu.
Amen.
Yani mtu kapita nayo. Mimi nimepigwa, nimeibiwa.
Sasa nina wasiwasi katika nyinyi kuna mtu anajua simu yangu ilipo.
Ah, kwani mjumbe, hiyo simu wewe umejua saa ngapi?
Mimi si nilikuwa nimetoka zangu kuuza kiwanja huko, mambo ya udalali na nini, 10% zile. Baada ya kuwa nimeshafanikisha kila kitu kimekaa sawa, nikasema nije nijipumzishe hapa. Na visenti senti vyangu vilikuwa vimetulia.
Wakakupiga.
Vyote fyu vimepita. Kwa hiyo nimetulia zangu hapa, nimelala hapa. Nakuja kushtuka, sina simu, sina hela, wameniachia simu moja tu. Hivi katika akili yenu kabisa mjumbe msomi awe na simu moja? How come? How did you do this to me? How did you? Kwa nini?
Bwana mjumbe, simu haina mbali. Mimi nahisi huyu kijana. Huyu jamaa huyu anafanya kesi naletewa mimi nyumbani. Wewe ndo una tabia mbaya.
Wewe umejuaje nimeiba simu?
Yule shahidi. Na kesi kibao naletewa na mimi hapa. Ndo naonekana mimi mwizi si hivi.
Wewe wakuja umeambiwa uje kwenye kikao, sikiliza mjumbe. Sasa mambo ya kutajana tajana kama wasili.
Yeye anakuja vipi? Namwambia mjumbe mimi jamani,
Tumetenda kwenye kikao, sio hapa kusema sana, kila mtu amtaje mwenzake bwana. Hebu Mimi na shobo tena.
ongeeni na shobo. Namwambia wewe unaitikia vipi?
Mimi na shobo.
Wewe una shobo.
Umeona mjumbe matusi hapa?
Unajua niambieni kitu kimoja. Mimi kwa sababu naishi hapa mtaani, sina shida na mtu, sina ugomvi na mtu, sina tabu na mtu yoyote hapa, tunaenda sawa. Umeona? Shida tu ya mashimo mashimo na mimaji kujaajaa humu, ndio shida, ndio hiyo tu. Hamna shida nyingine. Umeona? Lakini hawa waache watatajana wenyewe. Kwa sababu mimi sina nia mbaya.
Mjumbe, nimekaa hapa kimya nasikiliza tu watu wanaongea, watu tuna kazi zetu kuza kufanya. Kama vipi ipigie hapa simu ili tujue iko hapa au haipo. Na imani tu ipo hapa hapa, ipigie simu hapo.
Ukipiga unakosea, unajua.
Ndio.
Unakosea.
Apige.
Ah, wewe unamshauri nini mjumbe?
Eti akishapiga na nini hapa?
Akipiga sasa kule mtu akifanya kaizima, bora umtafute mtu.
Wewe ulivyoibiwa mara kwanza uliipigia uliona kama inaita au haiti?
Ah, sikujaribu. Ah, unajua kuipiga sikuwa na wazo hilo, umeona? Lakini hata kama nikipiga hiyo simu kama iko mtu kaificha nyumbani kwake.
Mimi na imani ipo hapa hapa.
Bwana.
Sasa tulie, piga.
Hiyo atakiwa achunguze kwanza.
Eti.
Roho mtu kama kazima simu.
Eti.
Kama kazima, wewe unamshauri nini?
Kendo hiyo achunguze rudi hapa. Maji kuna mambo yetu tunafanya huko.
Tulieni. Huyu wazo alotoa sio baya kwa sababu mimi sikuwahi kufanya hivi. Umeona? Sikuwahi. Au unasemaje?
Jumbe sipige ba.
Ah, wewe si ungetulia. Jumbe piga.
Pange daktari yo.
Yes.
Acha tupige.
Jumbe sasa. Wewe unasikiliza maneno mjumbe, utulie.
Calm down, you know?
Yes.
Hii simu inaita ujue hapa.
So kwa kweli? Ah, hapana, sio kwa hiyo.
Au ipo kwako?
Ah, hapana, hapana. Hapo hata sio mbali. Huku huku huku.
Kwa majina naitwa Fatma Ali Mwalimu, jina la kisanaa naitwa Feti. Dhumuni la kusimama hapa au kukaa hapa kukuomba wewe ambao unanitazama uende katika chaneli yetu Bongo Hood TV ukaangalie tamthilia hii inayoitwa Mjumbe Msomi. Yaani mwaka huu ni Mjumbe Msomi, hakuna chengine. Asanteni.